Huwezi ukafundishwa tena na mtu mwingine uelewe kama ukishindwa kuelewa kwa yule baba.
Mwingine mwenye swali, mama hivi, dada. Wewe sio dada, subiri.
Na kipindi chote mama cha udada wako ulisema kwamba ulitubu ukiwa dada, na mpaka leo umesimama kwamba katika udada hadi umekuwa mzee, kwamba ulifanya fanyaje mpaka ukashinda mambo ya ujana mpaka ukafikia steji ya utu uzima kwa jinsi ulivyo.
Amen. Nilikaa karibu na baba mwombezi wakati natubu. Sasa nilikuwa ni mzinzi au tuseme mwasherati. Ukiwa mzinzi, mwasherati, kahaba nafikia. Sasa mimi nilikuwa ni mtu niko kwenye live. Nilikuwa nafanya kazi huko Stigo. Nilikuwa mfanyakazi huko Stigo. Tulikuwa tunapata watu wa kila aina wanaotoka nchi za nje. Wanakuja pale tunafanya nao kazi. Sasa tulipata wazungu kutoka Norway, wengine Sweden, tulikuwa tunafanya nao kazi. Sasa mimi kwa sura hii unaiona ni mbaya, kwa uzee nilikuwa mzuri sana, nikionyesha picha yako kuonyesha. Sasa wale wazungu walinipenda mimi sana, nikawa nao karibu. Mwisho nikawapata hata wachumba mle. Umeona? Sasa mimi nikawa na wapenzi. Nikaiona life na wazungu wanajua life. Wanajua mapenzi, nikwambie kabisa, nikwambie. Basi walinifurahisha sana hao wazungu. Nilikuwa naruka kutoka kule nani Ufiji mpaka pale na ndege. Nilikuwa nimempata bosi, angenioa yule. Mungu alifanya kuninyang'anya yule mtu, nikatubu. Wakati na nilitubu ndio nikaachana
Ulitubia Stigo bibi?
naye.
Ulitubia Stigo?
Nilitubia huko kwa kazi. Sasa mama, wewe fikiria tu, nilikuwa kwenye life, mapenzi haya nilikuwa nayatafuta sana. Unaona? Sasa nikatubu. Kutubu, yule mtu alisafirishwa ghafla kwenda kwao. Wakati huo walikuwa hawa wa Norway marufuku au sheria kwao, hawezi kuoa nchi nyingine au Mwafrika wakati ule. Sasa hivi ndio naona watu wanaoana, lakini zamani hapana. Sasa ilipofikia hiyo, alishtakiwa akarudishwa kwao ghafla. Na mimi wakati huo ndio nimetubu. Basi nilipotubu nikaenda kutubu kwa baba tena, nilitubu kwa baba huyo huyo. Uzinzi mpaka ukahaba, watu wanacheka, wengine wafanyakazi wenzangu.